Asante sana. Thank you, thank you, thank you. Wajubilee wenzangu, hamjambo? Hamjambo tena. Wacha nianze ba kusema ya kwamba niko na furaha nyingi sana siku ya leo kuwa pamoja nanyi, na niwashukuru nyote ambao mmeweza kufika hapa. Nishukuru pia wale ambao hawakuweza kufika, lakini najua tuko pamoja na wao katika runinga na mambo mengine na social media. Na niseme naungana na vile ndugu yetu Secretary General amesema. Leo ni siku ya furaha. Leo ni siku ya furaha kwangu na kwa jamii yote ya Jubilee, kwa sababu kwa muda mrefu tumezungushwa, tumezungushwa, tumezungushwa na kusumbuliwa. Wachache wamelipwa, wengine wamejiita wakuu, lakini hakuna mkuu kushinda Mwenyezi Mungu, na tumejiona tukiwa hapa. Kwa hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu. Nataka ni hata kama MC ameniingilia kidogo, wacha nisome hii yangu kidogo, kwa sababu sitaki kuwa misquoted or misrepresented. Nataka niseme yale ambaye yako katika roho yangu, na ndio tuweze tujipange na tujue kutoka hapa kwenda mbele ni barabara gani ambaye tutaelekea, si ni hivyo? So therefore, party members and my fellow Kenyans, today marks almost 3 years, as the Secretary General has just informed us, since we last gathered here at this very same venue and held our last National Delegates Conference. This is through no fault of my own, but as a direct result of devious machinations by those who wanted to falsely and forcefully take over this party. As we meet today, I wish to take this very early opportunity to thank all those loyal party members, the many lawyers and Kenyans of goodwill who have ensured that once again we are able to meet and restart our journey forward again. Asanteni sana. Politics, as we have seen, is about many things. But one thing that cannot be overridden is that politics is first and foremost about the collective will of the people, exercised either by members of the party, like we are here today, or by the citizens of a democratic nation through the ballot box. So it is my hope that from today we shall see the end of machinations and the start of a democratic process, because it is the people who will decide. Sio watu wachache kujifungia pahali ama watumwe na watu wengine, kwa sababu tunajua hata hawa nikutumwa walikuwa wametumwa. Ni wananchi, members wa chama ambao watachukua hatua na decision ya kutueleza mwelekeo wa chama utakuwa mgani, sio watu wachache pahali kidogo huko. So, 3 years ago, at the end of a hotly contested general election And amid an atmosphere of hostility, not only to our party, but to myself, members of my family, and members of my administration. But despite that, I stood at this same venue, ready to begin a process that should have been normal in any mature democracy. A process of rejuvenating our party and infusing it with new leadership, a new crop of leaders inspired by a new generation who would craft our party's future as well as our shared vision for our country. After having handed over the reins of state